Yes, what up everybody? It's your boy King Sound is here back again to the show. Karibu sana katika channel ya kupenda Jamaa Pro Media kwa ajili ya kupata zile updates kali ambazo tumekuwa tukiziweka hapo kila siku. Bwana, leo hii nitakuwa sio mwongeaji sana kwa sababu nina moja ya furaha kubwa sana katika upande mzima wa entertainment, na hii ni kutokana na kutangazwa rasmi kwa ujio wa ngoma mpya, collaboration kali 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 hatari, ambayo naweza nikasema collaboration ambayo haijawahi kutokea katika muongo huu. Ni collaboration ambayo inamhusianisha msanii the king himself wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba na Mbosso Khan Mshedede, wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakitajwa ndio wasanii wanaoongoza kwa uandishi mzuri sana. Peni zao zimekuwa zikiandika maandishi ya kibabe noma ile mbaya, lakini pia ni wasanii ambao wanasifika kiukweli katika upande mzima wa live performance. Ukitaja top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa live performance kwa Bongo Flava, hauwezi kukosa kumtaja mtu kama Alikiba the King himself, lakini pia hauwezi kukosa kumtaja mtu kama Mbosso Khan Mshedede. Wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana hususan katika zile live performance. So this time around wanakuja pamoja. Alikiba ameshare kionjo kidogo sana ka wimbo ambako kinaonyesha amemshirikisha msanii Mbosso, na muda mrefu watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu ni lini kolabo hiyo itakuwa on air. So Alikiba ametanabaisha ya kwamba usiku wa tarehe 30 kuamkia tarehe 1, muda wa saa 6 na dakika 1 za usiku ngoma hiyo inakwenda kuachiwa rasmi. Kwa maana gani? Namaanisha kwamba leo ni tarehe 30 usiku, usilale. Ikifika saa 6 na dakika 1 inakuwa tayari ni tarehe 1, ngoma hiyo inaachiwa rasmi. Ni ngoma ambayo inawakutanisha manguli kwelikweli. Yaani hii ngoma kiukweli imenipa furaha kubwa sana baada ya kuona rasmi na kwenda kuachiwa. Ni muda mrefu sana nimekuwa nikiota ngoma hii, ni lini itakuja kuachiwa rasmi ili tupate kupata burudani ya kibabe. Natumaini hii itakuwa ni zaidi ya fainali, kwa sababu unafahamu utundu wa Mbosso, lakini pia unafahamu namna Alikiba amekuwa akibadilika badilika. So imekuwa ni good news kwa mashabiki wa Bongo Flava, imekuwa ni good news kwa mashabiki wa Mbosso pamoja na Alikiba. Ujio wa collaboration hii itakuwa ni big step, ni big hatua kwa industry ya Bongo Flava, na nafikiri ngoma hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ni kali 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 kuwahi kutokea. Mimi si shabiki wa Diamond, si shabiki wa Alikiba, si shabiki wa Mbosso, si shabiki wa Rayvanny. Mimi ni shabiki wa Bongo Flava. Ngoma kali huwa nazishabikia bila kutazama ni nani msanii mwenyewe. Ngoma yenyewe wameipa jina la Buju. Buju ni kama namna fulani maneno haya ya Kihindi, so nafikiri kuna uhindi fulani ndani yake, itakuwa ni unyama sana, na nafikiri unatambua kwamba namna ambavyo Alikiba pia amekuwa ni fundi wa miondoko fulani hivi kama ya India na Mbosso Khan ndio usiseme sana. Nikikukumbusha kidogo tu kwa upande wa Alikiba, kuna ngoma yake moja inaitwa Hadithi. Ukisikiliza kuna namna amepita kama miondoko ya Kihindi utanielewa. Lakini pia Mbosso, kwa nini anajiita Mbosso Khan? Ni kwa sababu melodies nyingi anazoziimba Mbosso zimekuwa na mahadhi ya Kihindi. Stay tuned leo usiku wa kuamkia kesho. Ngoma hii inaachiwa rasmi na utaipata kupitia YouTube channel ya mtu mzima Alikiba. Una maoni gani kuhusiana na ujio wa ngoma hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section. Usahau bonyeza neno subscribe, utakuwa umefanya unyama sana kuungana na familia ya Mapro Media. Oh yes.